Tuanze taarifa hii ya habari katika masuala ya kidiplomasia ambapo waziri wa mambo ya nje wa Norway Borge Brende amemhakikishia Rais John Magufuli kuwa nchi yake itaendeleza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano na Tanzania katika kuboresha huduma za kijamii na uwekezaji katika miradi mikubwa ya maendeleo.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Norway aliyeongozana na balozi wa Norway hapa nchini Hanne Marie Kaarstad ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Tupate taarifa zaidi.
Mambo ya nje wa Norway Borge Brende ameanza ziara yake kazi hapa nchini. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Norway amemtembelea Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam na kumpongeza kwa juhudi anazozifanya katika kupambana na rushwa, kukabiliana na matumizi mabaya ya ofisi za umma na kusimamia vizuri uchumi na shughuli za maendeleo. Amesema Norway inavutiwa na juhudi hizo na ipo tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuimarisha zaidi juhudi hizo.
I had a great meeting with the
President.
Nimekuwa na mkutano mzuri na rais wa Tanzania.
Have been 55 years development, and Tanzania is embarking on new opportunities to grow investment, and we want to be partners also in the future on education, vocational training, also on hydro and electricity.
Tanzania na Norway zimekuwa na uhusiano wa kimaendeleo kwa miaka 55 sasa, na Tanzania imefungua fursa mpya za kukua kiuchumi na uwekezaji. Tunapendelea kuendeleza uhusiano huu kwa sasa na baadaye katika masuala ya elimu, mafunzo ya ufundi na nishati nchini hapa. Kwa miaka 55 tumeweza kuendeleza urafiki pamoja na muunganiko baina ya nchi zetu. Kuna fursa pana katika umeme wa maji katika nchi hii, na ni matarajio yangu tutapata nafasi kuboresha eneo hilo, kwani Norway ina uwezo mkubwa katika sekta hiyo.
So I hope be a very friendly friendship between Tanzania and
Kwa upande wake, Rais John Magufuli ameshukuru serikali ya Norway kwa mchango wake iliyoutoa hapa nchini tangu uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili uanze, na amesema serikali yake inakaribisha ushirikiano zaidi na Norway, hasa uwekezaji utakaokuwa na manufaa kwa pande zote mbili. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Norway ametoa dola za Kimarekani milioni 10.5 kutekeleza awamu ya tano ya mpango wa kuboresha mamlaka mapato nchini TRA unaotarajia kuanza Julai 1.